E bwana, Kusah hataweza kutoa ngoma kali tena kama ile pale ambayo alitoa mwaka jana ya I Wish It. Ndio kwamba hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Basi na ambaye nakuletea mchongo mzima. Unajua bwana, mara nyingi bwana msanii akitoa ngoma kali tu na ikatikisa sana sana Tanzania nzima, huaga ni kazi sana kujaga basi kutoa ngoma nyingine ambayo basi itafanya vizuri au zaidi ya ile ambayo iliweza kuitoa, nikizungumzia basi iliyopita. Ipo mifano mingi sana ambako mpaka sasa Maua Sama bwana hataweza kutoa hit song kubwa zaidi kama ile pale ya Iokote, ngoma ambayo iliendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia hadi sasa hivi bado inaendelea kutrend kutokana tena ilikuwa ni ngoma pendwa, lakini pia ilikuwa ni ngoma kali zaidi na zaidi kutoka kwa mwanadada Maua Sama. Lakini pia Darassa pia mpaka sasa hivi hajatoa hit song kubwa kama ile pale ya muziki. Tukumbuke kwamba kipindi kile pale Darassa ndo alikuwa katika ule moto, alikuwa katika ule mtirudiko wa kuweza basi kutoa ngoma kali zaidi na zaidi. So ile ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la muziki, Acha Maneno Weka Muziki, ilikuwa ni ngoma ambako kila sehemu ulikuwa ukipita ilikuwa inapigwa muziki kila wakati, ilikuwa ni muziki. Hata Diamond Platnumz kipindi kile pale, japokuwa ndo alikuwa katika chachu fulani hivi, lakini alikuwa design kama vile anaogopa baada ya kufahamika zaidi Darassa kutokana na ile ngoma yake ya muziki ambako mara zote ilikuwa ikiendelea kupigwa, watu walikuwa wakisikiliza na kila mtu nadhani alikuwa nayo katika simu yake, kutokana na ilikuwa ni ngoma pendwa na sehemu zote zaidi zilikuwa zinaendelea kupigwa hiyo hapo ngoma ya muziki. Lakini pia Benson pia alitoa hit song kali moja sana ambayo ilikuwa inaitwa Moto Hauzimi, na nadhani basi mtakuwa mnaifahamu basi ngoma hii hapa na mara zote basi watu wengi sana walikuwa wakiisikiliza wakifuatilia, lakini mpaka sasa hivi basi hajatoa ngoma kali kama hiyo hapo, yani kama vile moto basi umezima fulani hivi na vitu kama hivyo hapo. So mwishoni mwa mwaka jana bwana, mwaka 2021 kijana Kusah aliweza basi kutoa ngoma moja kali sana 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 ambayo ilifahamika kwa jina la I Wish. Ni moja kati ya ngoma ambazo bora tangu Bongo Flava ianzishwe. So unaweza kuona basi ngoma zijazo, je, ngoma zijazo basi kutoka kwa Kusah zitaifunika ngoma hii hapa ya I Wish, au na yeye pia ataingia katika ile rekodi ya wasanii ambao walishindwa kutoa hit songs back to back? Tukumbuke kwamba ngoma hii hapa ya I Wish iliweza basi kuchukuliwa video kutokana tena kwamba siku hiyo hapo ilikuwa ni siku ya kusherehekea kwa miaka kadhaa kwa girlfriend wake, nikizungumzia basi mwanadada Aunty Ezekiel. So ilikuwa ni siku ya birthday yake, waliweza basi kufanya party hapo nyumbani kwao, so aliweza basi kushiriki wasanii kadha wa kadha, aliweza kuwepo hapo Jacqueline Wolper, mwanadada Shilole na wasanii wengi sana waliweza basi kushiriki katika birthday hiyo hapo. Lakini wakati huo huo kumbe bwana Kusah pia alikuwa na ngoma, alikuwa basi na hii ngoma ya I Wish, pia alikuwa basi na mawazo yake kichwani. So watu wengi ambao waliweza kufika basi kushiriki kufanikisha basi jambo hilo hapo liweze kutokea, walikidhania kwamba wameenda tu katika birthday waweze basi kusherehekea siku hiyo hapo ya birthday, lakini kumbe wakati huo huo aliutumia basi mwanakaka huyu hapa Kusah kuweza basi kutoa hiyo ngoma, I mean kwamba aliweza basi kushoot video kwenye birthday hiyo hapo ya mwanadada Aunty Ezekiel. So baada ya mwisho wa siku basi, baada ya ngoma ya kuweza basi kukamilisha kushoot kwamba ngoma au video ilikuwa tayari, aliweza basi kurelease kupitia mtandao wake wa YouTube. Lakini baada basi ya watu kushangaa, hey, Kusah bwana ametoa video ameshoot lini? Ngoja tukaangalia basi. Wameenda kuangalia, wanakutana na kwamba video ilikuwa basi ni siku ya mwanadada Aunty Ezekiel kuweza kutimiza miaka yake kadhaa. So watu wengi sana waliweza kuifuatilia wakaanza kuiangalia, lakini kwa upande mwingine mwanadada Jacqueline Wolper kuna kipande ambacho yeye hakukipenda au hakupendezwa nacho, so akamwambia basi Kusah kwamba haiwezi kukifuta ili basi kitoke katika ile video. So tukumbuke kwamba pia video hii hapa iliweza kupostiwa mara mbili, ni mara baada tu ya mwanadada Jacqueline Wolper kuchukizwa na kile kipande ambacho kilikuwa kikimuonyesha kwamba alikuwa akivuta shisha, so iliweza kufutwa na iliweza kufutwa basi ikaeditiwa ikatolewa kile kipande alafu ikarudishwa tena kwenye mtandao wa YouTube na kuendelea basi kufanya vizuri. So ngoma ya Wish mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kunawili, inaendelea basi kung'aa na kuendelea kupaa zaidi na zaidi kutokana na kwamba imekuwa ni ngoma kali sana na watu wengi sana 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 wameendelea basi kuipa support na vitu kama hivyo hapo. So tunataka kujiuliza kwamba Kusah ngoma zijazo zitaweza basi kufunika hii hapa ngoma ya I Wish au tutaweza basi na yeye kumuadi katika ile group ya wale mastaa au ya wale wasanii ambao Wameweza basi kutoa hit songs, lakini mwisho wa siku wakaja kufunikwa kwa kutokutoa basi ngoma kali zaidi na zaidi. Tukumbuke kwamba pia Kusah amewahi basi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye anafanya vizuri kupitia ngoma ya kupitia basi mziki huu hapa wa Bongo Flava, lakini pia yuko na ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika ya Jela ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi, nikimzungumzia basi mwanadada Ruby, ambako basi waliweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ameshaigi kushirikishana katika baadhi ya ngoma, wameweza kufanya vizuri, lakini pia ilikuwa nikapopendwa zaidi, lakini mwisho siku wakaweza basi kuachana na kila mtu akawa anafanya mambo yake. So Kusah pamoja na Ruby tukumbuke kwamba wao wako wameshare damu, nikizungumzia kwamba wako na mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Lia na wameendelea kufanya vizuri, lakini pia mtoto huyu hapa amekuwa ni pendo zaidi, lakini kuna malalamiko kwamba eti mwanadada Ruby kuna wakati basi aliweza basi kuomba maziwa kutoka kwa Babu Tale ili aweze basi kumsaidia pesa aweze kununua maziwa ya mtoto wake huyu hapo, ni kutokana tunachoka mbaya. Lakini pia ukisikiliza ngoma ya Ruby hiyo ya Jela utaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo ameweza basi kutoa uhalisia wake, ameweza basi kutoa mambo mengi ambayo ameweza kumsibu, mambo mengi ambayo ameweza kumkabili kutokana tu na kwamba alikuwa ni mdada ambaye wakati fulani alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu sio ambaye anasikika sana Ruby kama ambavyo mara ya kwanza alikuwa akisikika. Ni kutokana tu na sasa hivi design kama vile amepoa, labda kutokana na stress za kuweza basi kutengana na mpenzi wake, mwandani wake, baba wa mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa Kusah na mwanadada Aunty Ezekiel, pia tusisahau kwamba wao wameweza basi kuwa na mtoto na wamefanikiwa basi kubarikiwa kupata mtoto mzuri kabisa wa kiume, ambako wameendelea basi kuendelea ku have fun, kuendelea basi ku show love, kuendelea basi kusapotiana, kuendelea basi kuonyesha upendo ambao uko miongoni mwao kwa kuendelea basi kupostiana na vitu kama hivyo hapo. So unaweza basi unahisi ni kitu gani ambacho kinawakwamisha wasanii basi kuweza kutoa hit songs back to back, kwa maana kama vile kwa maana hii hapa kuna mtu kama vile Marioo ambako ameweza kutoa hit songs back to back, kwamba ngoma ambayo anaitoa basi kama sasa hivi ametoa ngoma, basi ngoma ambayo itaitoa ngoma ijayo itaifunika ngoma ambayo imepita, na hivyo hivyo kwamba ni kwa nini basi Marioo amekuwa akiendelea kufanya mfumo huu hapa kwamba ameendelea kutoa ngoma back to back, lakini zimekuwa basi zikifunika zile ngoma ambazo amezitoa. Lakini kwa wasanii wengine imekuwa ni kawaida sana kuendelea kutoa ngoma alafu mwisho wa siku zile ngoma za mwanzoni, zile ngoma za nyuma ndizo zimekuwa ni ngoma pendwa zaidi, lakini zimekuwa ni ngoma ambazo zimeendelea kufunika zile ngoma ambazo zimepita. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii basi wanavyoshindwa kutoa ngoma ambazo zinaweza kufunika zile ngoma ambazo zimepita. Sababu ni hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment and subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tafasi Basi ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.